Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wanafunzi 7 wafariki dunia na wengine wengi kujeruhiwa baada ya jengo la darasa kuporomoka nchini Kenya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aonya kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa duniani kwenye ufunguzi wa mkutano nchini Marekani. Uchunguzi wa BBC unamulika harakati za kampuni za kamari za michezo ambazo zimetapakaa barani Afrika. Nani anapata na nani anakosa?
Na katika habari za michezo usiku huu, kocha wa Arsenal Unai Emery aridhishwa na ari ya wachezaji licha ya kuwa na safu ya ulinzi dhaifu na kucheza pungufu ya mchezaji mmoja.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wanafunzi wasiopungua 7 wamethibitishwa kufariki dunia baada ya chumba cha darasa kuporomoka katika shule moja ya msingi jijini Nairobi nchini Kenya. Watu wengine takriban 64 wamejeruhiwa katika tukio hili lililotokea mapema leo asubuhi. Wawili wamejeruhiwa vibaya. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Katika shule hii katika eneo la Dagoretti ni masalia tu ya kilichokuwa chumba cha darasa. Vifaa vya darasani na mali za wanafunzi zimetapakaa na kuonesha taswira ya uoga na mshtuko ambao ulitokea asubuhi. Majirani ndio walikuwa watu wa kwanza kufika hapa na kuwapeleka wanafunzi katika kituo cha afya kilichopo karibu. Huku waokoaji wakipangua, maswali yameanza kuulizwa kuhusu uimara wa jengo. Hapa niliposimama ndipo palikuwa na jengo ambalo liliporomoka. Vigae hivi vinaonyesha kwamba lilijengwa sana sana kwa mbao na pia mabati. Sio vifaa ambavyo ni imara sana, lakini kwa sababu fulani mwenye ujenzi huu ama mwenye jengo hili aliamua kuendelea na ujenzi wake na akaweka hata orofa moja juu. Wataalamu wanasema hawajashtushwa na tukio hili kutokea.
Mwanzo walitumia tu hiyo mbao dhaifu, alafu wakaja na concrete wakamwaga hapo juu yake. Uzito ya hiyo floor haingeweza bebwa na hii mbao dhaifu.
Ujumbe mzito wa serikali umefika hapa, pengine kutokana na malalamiko yaliyojitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Watu hawa wamepewa dhamana ya kuhakikisha wanafunzi ni salama katika shule wanazokwenda. Waziri wa elimu amesema shule hii imekuwa imesajiliwa kuwa na wanafunzi 800, lakini amekiri kuwa huenda majengo yalikuwa na mashaka.
You have noticed that I have been to all the other classrooms, and in my most humble opinion, they are stable.
Nimetembelea madarasa mengine. Kwa mtazamo wangu yako salama, lakini kuna mtu amejenga ghorofa juu ya majengo ya muda.
Somebody went and built another story on top of the temporary structure.
Ikiwa wamiliki wa shule wangebakia na ghorofa moja, ajali hii isingetokea.
The owners of this school had remained with a single story building. This accident should not have occurred.
Shule itafungwa kwa siku 4 huku uchunguzi ukiendelea. Wiki ijayo sehemu ya shule ambayo haijaathirika na ajali hii itafunguliwa. Waziri wa elimu ameahidi hatua za haraka, lakini pia amesisitiza kuwa shule za Kenya ni salama salmin. Hata hivyo, shule nyingine nyingi zina majengo kama haya katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, na sasa kuna wasiwasi kuhusu usalama wa watoto hawa. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya kuporomoka kwa darasa nchini Kenya. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare, wanasema wanafunga mtambo wa kusafisha maji kutokana na upungufu wa fedha za kigeni. Naibu Meya Enoch Mupamawonde ameelezea hali hiyo ni mbaya na ameomba serikali kutoa fedha zaidi za kigeni ili kununulia dawa za kusafisha maji kwenye mtambo huo. Moja ya kampuni kongwe duniani za safari za kitalii, Thomas Cook, imefilisika. Zaidi ya ajira 20,000 zipo hatarini na hadi watalii nusu milioni wamekwama na wanahitaji kurejeshwa makwao.
Shirika la Afya Duniani limeishutumu Tanzania kwa kutotoa taarifa zinazodhaniwa ni za wagonjwa wa Ebola nchini humo, hivyo kukwamisha juhudi za kukabiliana na virusi hivyo hatari. Lawrence Gostin, mkurugenzi wa afya ya jamii na haki za binadamu wa Shirika la Afya Duniani, amesema mwezi Septemba kulikuwa na mgonjwa anayedhaniwa kuwa na Ebola jijini Dar es Salaam, lakini taarifa zake hazijatolewa na vipimo vilivyoonyesha ana Ebola. Hata hivyo, katika taarifa ya waziri wa afya wa Tanzania Ummy Mwalimu, amesema habari zinazosambazwa mitandaoni hazina ukweli na hakuna wagonjwa waliothibitishwa kuwa na Ebola. Mkutano maalum wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi unafanyika mjini New York hii leo nchini Marekani. Viongozi wa dunia karibu 60 wanahudhuria mkutano huu wa siku moja. Wanatumai kuwa watayakubali mawazo mapya ili kujaribu kupunguza kuongezeka kwa joto duniani. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Umoja wa Mataifa unataka kila nchi kukubali kuacha kabisa kutoa hewa chafu itakapofika mwaka 2050 na kuacha kujenga vituo vipya vya nishati ya mkaa wa mawe, kwani wanasema mwongezeko wa wastani wa dunia unahitaji kudhibitiwa chini ya digrii 1.5 kwa kipimo cha Celsius. Ripoti ya shirika la dunia la utabiri wa hali ya hewa iliyochapishwa kabla ya mkutano huo inasema kwamba kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2019 ni kipindi cha joto sana katika rekodi, huku viwango vya bahari na hewa chafu viliongezeka pia.
一 年节省
Nchi moja inayotarajiwa kushinikizwa sana ni Uchina, ambako mkaa wa mawe bado unatumika sana na hewa chafu iliongezeka kwa 3% hapo mwaka jana. Lakini serikali ya Uchina inasema inatumia zaidi nishati endelevu. 10% ya nishati yao sasa inatoka katika upepo, sola na maji. Kwa wastani, Uchina imejenga kampuni ya sola kubwa kama hii kila siku kwa muda wa miaka 3 iliyopita. Sao Hushu alikuwa akifanya kazi zamani katika mgodi wa mkaa wa mawe.
一年节省煤大概要在50、60 万吨，就是相当于火电，这也 是感到其实挺自豪的。
Kiwanda chetu cha nishati kinaweza kuokoa tani 50,000 au 60,000 za mkaa wa mawe kila mwaka. Ninaona fahari kufanya kazi hii na kuwa katika kiwanda hiki.
我为从 事这份工作。
Lakini safari bado ni ndefu. Pamoja na utumiaji wa akiba yake kubwa ya mkaa wa mawe kwa 60% ya nishati yake, Uchina inatoa hewa chafu duniani na huenda ikakabiliwa na mzigo mkubwa wa athari ya hewa chafu. Msimamo wa Uchina katika mkutano huu wa Umoja wa Mataifa utachunguzwa kwa makini. Licha ya kuchukua kwake hatua kubwa nzuri za kupambana na hewa chafu, itakuwa vigumu kuacha mwenendo wake. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: wanafunzi 7 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya darasa la shule yao kuporomoka mapema leo mjini Nairobi nchini Kenya. Jengo la mbao la shule ya msingi ya Precious Talent liliporomoka muda mfupi kabla ya masomo ya siku kuanza. Wanafunzi kadhaa wamelazwa hospitali kwa ajili ya matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Shirika la hali ya anga duniani limeonya kuwa viwango vya maji baharini na joto duniani vinaongezeka kwa kasi mno. Onyo hilo limetolewa katika mkutano maalum ambao umeandaliwa mjini New York, Marekani, kujadili mabadiliko ya tabia nchi. China ni mojawapo ya mataifa yanayopata shinikizo kupunguza viwango vya hewa ya ukaa. Katika kipindi cha miaka 10, mchezo wa kamari umeenea kote Afrika. Lakini je, kampuni za kamari zinacheza mchezo mzuri? Na je, wachezaji wanaelewa vizingiti wanavyokumbana navyo? Kipindi cha BBC cha Africa Eye au Jicho la Afrika kimefanya uchunguzi wa sekta ya uchezaji kamari nchini Uganda na kugundua mashabiki wa soka wanapata chini ya nusu ya fedha wanazochezea kamari. Diajin.
Maduka ya kucheza kamari yako kila mahali Uganda kuwavutia vijana, yakijinufaisha kutokana na mapenzi yao kwa soka kwa kuwauzia matumaini ya maisha bora.
Money is never enough to cater for all your needs in life.
Hakuna wakati utakuwa na fedha za kutosha, kwa hivyo ufanyeje?
So how do you increase your money?
Unaongeza kipato kwa njia gani?
Maybe you try betting.
Pengine ujaribu kamari?
Lakini je, vijana Uganda wanaelewa vizingiti vinavyowakabili? Collins Muhinda ni mcheza kamari wa kawaida. Amekuwa akicheza tangu akiwa shuleni.
Winning ticket!
Niliweka 2,000. Chelsea walirudi na wakashinda mechi. Hiyo ina maana nimeshinda 7,500.
Mdhibiti wa mchezo huu anasema wachezaji kama Collins wanashinda 70% ya pesa wanazocheza kamari. Lakini tulifanya utafiti wa ushuru wa mwaka 2018 na tuligundua kuwa hali ni tofauti.
First of all, the government gets 10% of that money in taxes.
Kwanza, serikali inapata 18% ya pesa zote hizo kupitia ushuru.
The betting companies kept 43% for their business expenses and profits.
Kampuni za kamari nazo zinapata asilimia 43 kwa mapato na matumizi. Nyinyi mnasalia na ngapi wachezaji?
So what does that leave for you guys, the punters?
Asilimia 39. Fedha zote hizi wakati mmoja zilikuwa zenu.
39%. All of this at one point was your money.
Kwa hivyo huu ndio mgao kati ya serikali, kampuni za kamari na nyie.
So now this is what it looks like. The government and the companies, and this is yourselves.
Ni hasara kubwa.
Kuwepo kwa vizingiti kama hivi si ajabu, watu wanaumia na kughadhabika.
I don't want this.
Kampuni za kucheza kamari zinasema zinahimiza watu kuwajibika. Licha ya shinikizo za kuwepo kwa sheria kali, serikali inatazama suluhu ambayo ni tata.
Tukiona kuwa inawezekana, hata serikali yenyewe inaweza kubuni kampuni itakayowekeza katika mchezo huu, kisha tuwe na sheria bora.
Lakini je, soka ya kimataifa pia ni ya kulaumiwa? Aliyekuwa kinara wa timu za Arsenal na Uingereza Tony Adams anapinga kampuni za kamari kudhamini vilabu kwa sababu inatukuza kucheza kamari.
Governing body of the FA needs to say, look, within 5 years, no gambling adverts, advertising in football.
Shirikisho la mpira linahitaji kusema hivi, katika muda wa miaka 5 hakutakuwa na matangazo ya kamari katika soka.
There's no place for it.
Tofauti na soka, kucheza kamari ni mchezo ambao huwezi ukashinda. Ukikumbana na vizingiti hivyo, shinikizo ni nyingi kwa hatua zaidi kuchukuliwa ili kuwalinda vijana wasipate uraibu huo. Dia Jean, BBC, Kampala.
Naam, Duke na Duchess wa Sussex hawa wawili wamewasili Afrika Kusini na mtoto wao wa miezi 4 Archie. Ni ziara ya kwanza rasmi wakiwa kama mume na mke. Wakiwa ziarani barani Afrika, mwanamfalme Harry atafanya kumbukumbu ya harakati za mama yake binti mfalme Diana za mabomu ya kutegwa ardhini. Ziara yao imeanzia mjini Cape Town, Afrika Kusini, katika mji mdogo wa Nyanga. Eneo la Nyanga linafahamika kwa fukwe za kuvutia na mashamba ya mizabibu, lakini mji huo una magenge ya uhalifu na mauaji zaidi Afrika Kusini. Zawadi Machibi anatusimulia.
Walipata fursa ya kuonyesha umahiri wao, nia njema baada ya harusi yao, na katika miezi kadhaa ya kugubikwa na mfululizo wa habari ambazo si nzuri. Habari mbaya kuhusu safari binafsi za ndege ya kukodisha, tangazo lisiloratibiwa vyema la kuzaliwa mtoto wao Archie, pesa nyingi zilizotumika kukarabati nyumba yao mpya huko Windsor, na tetesi za kutokuelewana na familia ya Duke na Duchess wa Cambridge. Yote katika yote, ziara ya kusini mwa Afrika inawapa familia hii ya kifalme nafasi ya kujenga upya sifa na taarifa zao. Ziara ilianzia mji mdogo wa Nyanga. Ni mji wa zamani sana wa watu weusi mjini Cape Town na pia unafahamika kuwa na idadi kubwa zaidi ya mauaji nchini Afrika Kusini. Baada ya siku chache hapa Afrika Kusini wakiwa pamoja, Harry ataelekea Botswana akiwa peke yake, pia Angola na Malawi. Itakuwa ni fursa kwake kugusia baadhi ya masuala muhimu ambayo anapenda kuyafuatilia kwa karibu. Harry atafuatia nyayo za marehemu mama yake Diana nchini Angola, ambako ataonyeshwa kazi inayofanywa kukabiliana na mabomu ya kutegwa ardhini, moja ya maono ya mwisho ya Diana aliyoyatekeleza kabla ya kifo chake. Kisha Malawi, atazuru juhudi zinazofanyika kukabiliana na ujangili wa wanyama wakubwa, juhudi ambazo zinasaidiwa na jeshi la Uingereza. Na kisha atarejea Johannesburg kwa siku chache za mwisho za ziara akiwa na Meghan na mtoto wao wa miezi 4 Archie. Je, mtoto Archie kuna wakati ataonekana hadharani? Maafisa wa familia ya kifalme hawakuweza kusema. Zawadi Machibya, BBC.
Baadaye kidogo katika matangazo haya, mwanariadha wa Marekani mzaliwa wa Kenya Paul Chelimo ana ndoto za kumrithi bingwa wa mita 5,000 na 10,000 duniani Mo Farah. Wazir Khamsin atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, tukutane baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Wazir Khamsin. Karibu sana Wazir.
Asante sana Salim. Na tunaanza na soka ambao kocha wa timu ya ligi ya Premier Arsenal Unai Emery amewamwagia sifa wachezaji wake kwa kuonyesha ushirikiano mzuri wakati wa mechi yao dhidi ya Aston Villa katika uwanja wao wa nyumbani Emirates. Pierre-Emerick Aubameyang ndiye aliyewapa bao la ushindi washika bunduki hawa na kudhihirisha kuwa bado ni timu ambayo ina uwezo wa kutishia miamba ya ligi ya Premier. Arsenal ilikuwa iko nyuma kwa magoli 2-1 kabla ya kunyanyua mashabiki wao kwa ushindi wa magoli 3-2. Kocha wa timu hii Unai Emery amekiri kuwa bado kazi kubwa inahitajika katika safu ya ulinzi, lakini akaeleza kuridhishwa kwake na matokeo ya jana.
Well, I think here we are doing
Nafikiri tunachofanya, tunajenga uhusiano mzuri na mashabiki wetu.
good spirit with our supporters and the players, they are feeling that.
Wachezaji wanatambua hilo.
But this is first our commitment, our desire, fighting each ball, also taking some risk for
Hilo ndio lengo letu la kwanza na ndio msukumo, kupambana katika kila mechi na pia kujituma. Fauka yoyote, tulikuwa tunaelekea kupoteza na tuko pungufu mchezaji mmoja. Hilo ni jambo zuri.
attack. And above all, when we are losing.
Hayo ni ya Arsenal ambao baada ya matokeo hayo wamemaliza wiki wakiwa katika nafasi ya 4 na alama 11. Timu zote kufikia sasa zimecheza mechi 6 kila mmoja, na Liverpool bado imeweka kambi kileleni ikiwa na pointi 18. Manchester City baada ya ushindi wa magoli 8-0 dhidi ya Watford wanaendelea kukaa kwenye nafasi ya pili wakiwa na pointi 13. Leicester, Arsenal na West Ham wanafunga orodha ya tano bora wote wakiwa na pointi 11 kila mmoja. Jedwali lingine ni kama unavyoona hapo, Chelsea wakiwa katika nafasi ya 11 na alama 8 baada ya mechi 6. Kipigo kingine ikiwa Jumapili walipofungwa magoli 2-1 na Liverpool uwanja wa Stamford Bridge. Aston Villa, Wolves na Watford wanakamilisha jedwali wakiwa katika nafasi ya 18, 19 na 20. Na katika riadha ni kwamba mashindano ya mbio za ulimwengu yanapoelekea kuanza mjini Doha, Qatar mwishoni mwa wiki hii, swali linalojiri ni nani atakayerithi utawala wa mbio za mita 5,000 na 10,000 ambazo kwa karibu mwongo mmoja zilihodhiwa na Mwingereza Mo Farah. Kwa sasa Mo Farah ameacha mbio za uwanjani na kujitosa katika mbio za marathon. Mmoja wa wanariadha wanaoonekana kuwa na sifa zote za kutawala mbio hizo ni Marekani mzaliwa wa Kenya Paul Chelimo. Hii hapa taarifa ya mwandishi wa BBC Lynn Wachira.
Paul Chelimo ni mzaliwa wa Kenya lakini anawakilisha Marekani kimataifa. Alijitambulisha katika safu ya riadha kwa kishindo alipomaliza katika nafasi ya pili katika fainali ya mbio za mita 5,000 katika michezo ya Olimpiki ya mwaka 2006 nyuma ya Mo Farah kutoka Uingereza.
Paul, karibu sana Kenya, yani karibu nyumbani. Inahisi vipi kuwa katika eneo la Iten?
Iten kwangu ni nyumbani, mimi ni mzaliwa wa Iten. Nikikuja huku na feel vizuri sana kukutana na familia, marafiki na kuangalia tu just the environment ni mzuri sana.
Na uko hapa kufanya mazoezi kabla ya mashindano ya dunia ambayo yatafanyika Doha. Ni kwa nini ukachagua kuja kufanya mazoezi Iten?
Ni pahali penye nilizaliwa na mwili yangu inashikana na mazoezi ya Iten kabisa. Sasa nikaona ni heri hii mwaka nikuje nijaribu kukita kambi na kufanya mazoezi hapa Iten, alafu nione matokeo.
Itakuwa ni vipi Doha, kwani itakuwa ni mara yako ya kwanza kuwa kwenye mashindano ama tuseme ile championship bila Mo Farah?
Sijui niseme itakuwa rahisi ama itakuwa ngumu, lakini Mo Farah niko na mheshimu kabisa. Mazoezi anayofanya sio ya mchezo. Nikifika Doha lazima kuna mtu atakuwa usukani. The next Mo Farah lazima akue, lazima atengenezwe, na huyo ni labda inaweza kuwa Paul Chelimo.
Kuna watu wengi ambao wanasema kwamba kutokuwepo kwa Mo Farah kunakupa ama kunaboresha nafasi yako ya kupata dhahabu.
Sitaki niende nifikirie hivyo, nataka niende huko nitie bidii na nifanye vile nitafanya na niebuke mshindi.
Naam, ni Paul Chelimo huyo mwanariadha Marekani lakini mzaliwa wa Kenya. Ni hayo tu Salim katika michezo kweli.
Asante sana Wazir Khamsin na taarifa za michezo. Naam. Wanasayansi wanawake ni chini ya theluthi moja ya wanasayansi wote duniani, lakini mshindi wa tuzo ya Nobel Elizabeth Blackburn anataka wanawake kupambana na kuingia katika taaluma hiyo. Anasema ujasiri na kuuliza maswali ni njia mbili hakika za kuongeza idadi ya wanawake katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu. Ripoti hii iliyoandaliwa na Bobel Media AB kwa ushirikiano na BBC inasimuliwa na Zuhura Yunus.
I really have a message to women in science, which is persisting.
Nina ujumbe kwa wanawake katika sayansi.
This is worth it.
Wasikate tamaa, ina manufaa.
Idadi ya wanasayansi wanawake ni chini ya mmoja kati ya kila wanasayansi watatu, na mshindi wa tuzo ya Nobel Elizabeth Blackburn anataka hilo kubadilika.
Being a woman in science, it is a reality that it's different because one has grown up in a culture where being a woman is different from being a man.
Kuwa mwanasayansi mwanamke sio jambo la kawaida kwa sababu tumekuwa katika utamaduni ambao kuwa mwanamke ni tofauti na kuwa mwanaume.
Women bring different life experiences to science that enriches the way you can approach really complex problems.
Wanawake wanaleta uzoefu wa maisha katika sayansi ambao una manufaa kwa namna unavyokabiliana na changamoto kubwa.
Believe me, biology gives you lots of marvelously complex problems.
Niamini, biolojia inakupa changamoto kubwa sana.
If I looked back and said, what done differently, I thought you had to be tough and do it alone, and I probably made my life more difficult that way.
Niseme ningefanya nini tofauti? Wakati huo nilidhania lazima uwe mbabe na ufanye kazi peke yako, na kwa hivyo nilisababisha maisha yangu kuwa magumu zaidi.
Okay to ask questions and you don't mean that you're weak.
Ni vizuri kuuliza maswali, haimaanishi wewe hujui kazi.
I felt I had to prove myself.
Lakini mimi nilihisi lazima nionyeshe kuwa naweza.
Luckily, the process of proving myself involved doing something that I loved doing, and I felt that I would be taken more seriously, the more substantive my science.
Nina bahati kuwa ilikuwa kazi naifurahia sana. Kwa mafikra yangu, nilidhani wangenichukulia kwa muhimu zaidi iwapo sayansi yangu ingekuwa ya kima cha juu zaidi.
Mwaka 2009 Elizabeth alipata tuzo ya fiziolojia au daktari kwa kugundua kimeng'enya kinacholinda shanga za urathi. Uvumbuzi huu ni muhimu kwa wanasayansi kutafuta namna ya kusaidia miili kuishi muda mrefu zaidi.
I see that women starting early in their careers find it very, very daunting.
Naona wanawake wanaoanza kazi mapema wanapata ugumu sana. Nadhani imesemwa kwingine, sayansi inahitaji wanawake.
I think it's been said somewhere, science needs women.
Na ni kweli, usikatishwe tamaa na kinachoonekana wakati huu kuwa changamoto ambayo hauwezi kukabiliana nayo.
Don't be put off by what seemed to be, at the time insurmountable difficulties.
Pambana.
But go for it.
Kabisa. Naam, tuangalie sasa ujumbe wako kuhusiana na ile taarifa ya kusikitisha kutoka nchini Kenya. Mbaga Charles umetuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Charles Kubeja huyu wa Kishinda Geita unasema poleni sana wananchi wa Kenya kwa kupoteza watoto wenu kwa ajali ya jengo lililoporomoka, na Mungu azilaze mahali pema roho za marehemu peponi. Charles Magesa Katigizu unatoa pole kwa familia zilizopoteza ndugu zao katika mkasa huo kudondokewa na ukuta wa jengo la shule nchini Kenya. Na ujumbe mwingine pia unatoka kwa nani hapa? Ali Costa wa Dodoma, Abu Ali huyo, unawapa mkono wa pole, sema ndugu zetu wa Kenya kwa kupoteza watoto wenu katika ajali ya kuangukiwa na jengo. Uchunguzi wa kina ufanyike, unashauri hivyo kubaini kama kulikuwa na uzembe na hatua ziweze kuchukuliwa. Asanteni sana kwa ujumbe huo, na tunaweza kuendelea kuzungumza katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo kuna habari mbalimbali na matangazo yetu na ya radio na mpaka hapo tunafika mwisho wa Dira ya Dunia. Waziri, njoo simame hapo bwana.
Barabara, usikose kuungana nasi tukijaliwa hapo kesho.
Kesho.
Mimi ni Wazir Khamsin.
Hongera sana siku yako ya kwanza. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema.
Asante bwana.
Kazi nzuri bwana.
Shukrani sana bwana.